Kashanabo Robert Samson, sio? Na nimefurahi sana kuonana na wewe. Sijui niseme mdogo wangu, sijui niseme mwanangu. Japokuwa nina watoto kama wewe, sio mimi, watoto wa kaka zangu nane, lakini pia nina wadogo zangu wana umri kama wako. Kwa hiyo nimefurahi kuonana na wewe. Nilikuona kwenye clip unafanya mtindo huru wa kutangaza na umejitambulisha, kuna jina langu mle, na nilifurahi sana kusikia kwamba unapenda ninavyotangaza na unatamani kuwa kama mimi, na nikasema lazima nikifika Mwanza nihakikishe na kupata, na nimefurahi sana tumeonana. Hongera sana, unafanya kazi nzuri.
Asante.
Sasa mimi kuna vitu natamani kuvijua kwa kupata fursa hii ya kuonana na wewe, kwa sababu nisikuache tu hivi hivi. Mimi natamani kujua sana kitu ambacho kilikusukuma na kuhisi kwamba unapenda kutangaza mpira na unatamani kuja kuwa mtangazaji mpira. Nini kilikushawishi sana?
Mimi kutangaza mpira na babu yangu mimi ni MC. Na yeye waga anatangaza kwenye maharusi, kanisani, na yeye waga anatangaza. Na mimi ndio nikaiga tabia yake, nikawa naona mechi hizo anatangaza kina Mwakalobo, Baraka Mpenja, Ayubu Injo wanatangaza pale mechi. Na mimi nikawa sema na mimi siku moja nitakuja niwe kama hivi, najiwekea jengo kuniambia utakuwa chizi, naambia asante. Ndio hivyo nikaanza kujenga tabia, ndio shuleni mwezi wa 4 2024 tukaanza kushiriki michezo ya UMITASHUMTA. Pale nikatangaza mechi tatu, walimu wakasema huyu dogo anaweza. Wakanichukua, nikaanza kata, nikaenda kata nikafaulu, hawa madio wakawa wananichukua mpaka nikafika Tabora.
Kuna kitu ambacho kidogo kimeni surprise, kama unavyosema ulikuwa unatangaza mechi kwenye UMITASHUMTA. Mimi natamani kujua mazingira ya utangazaji. Ulikuwa unawezaje kuwafahamu wachezaji wa timu zile shule husika uko unavyotangaza? Kwa sababu ili utangaze pia wakati mwingine lazima uwe una uhakika unawafahamu wale wachezaji mle viwanjani kwa majina, hata kama sio kwa historia zao, lakini walau kwa majina. Ilikuwaje kwako?
Mimi nilikuwa naletewa karatasi zile line up. Nachukua line up wale wa kama ni wa kwetu mkoa wa Mwanza, wale wengine nawajua, na unasema refa na nili kocha leta line up, wananiletea line up zote mbili. Nikimwona jezi namba 26 kama pale anaitwa Lukaku, namtaja Lukaku. Anaenda na mpira, anampa pasi mwenzake, ndo anakuwa na ndio wanatangaza.
Hongera sana, na nitumie fursa hii pia kukwambia utafika mbali, kwa sababu bahati nzuri umeanza mapema sana na umekuwa na kiu ya kufanya hivyo. Nitakwambia tu vitu vichache ambavyo vitakusaidia na ndoto zako zitatimia, na hilo litawezekana kwa sababu umeonesha una mapenzi na hicho kitu. Kwanza soma hivi vinavyoendelea. Uko darasa la 4 kama nisikosei, uliniambia hivyo.
Ndio.
Soma hatua zote za elimu kadri ambavyo Mungu atakujalia. Bila kujali utaishia wapi, lakini soma kadri ambavyo utapata nafasi ya kusoma. Hayo mambo mengine yanakuja tu, lakini kutangaza mpira ni karama ambayo wewe umeipenda, hiyo huwezi kuiacha. Lakini endelea kuwa na moyo wa kuongezea thamani ya hicho unachokipenda, kwa maana ya kwamba kama sasa hivi ligi zinaendelea, ligi kuu nini, ukiwa unapata taarifa ndogo ndogo kwenye ligi kunaendelea nini, kuna wachezaji fulani amekuja alisajiliwa wapi, hizi ndogo ndogo zitakusaidia kukuimarisha baadaye huko unavyokuja kupata nafasi, Mungu akikujalia kuingia kwenye huduma hii, kinakuwa ni kitu chepesi sana kwako, kwa sababu unakuwa tayari umejiingiza kwenye familia ya mpira. Kwa hiyo unafanya vizuri, unajiamini, una sifa zote za mtangazaji wa mpira na mtangazaji yoyote, hata kama sio wa mpira, watangazaji wa TV, wa redio wanaelewa. Kwa hiyo unajiamini vizuri sana. Kwa hiyo mimi naamini utafika mbali. Tumekutana mimi na wewe kwa bahati nzuri, sina uhakika wala sijui, labda kama unaweza kupata fursa ya kuonana na Baraka Mpenja, tumpigie simu, si ndio? Uongee naye kidogo, sijui tutapata nafasi kwa sababu kidogo yuko busy pengine kwa muda ambao tunampigia, lakini ngoja tujaribu. Akipick simu utaongea naye hapa. Huyu hapa. Sasa wakati tunasubiri apokee, tuendelee kuzungumza.
Sasa kuku, okay, huyu hapa.
Walu.
Mpenja bwana Kashanabo huyu hapa anakusikiliza hapa live.
Aha.
Salimie.
Shikamoo baba.
Marhaba, unaendeleaje?
Vizuri.
Vipi bwana wewe, nimeona klipu zako, ni mtangazaji mzuri. Hongera sana, una kipaji.
Asante.
Hebu nipe kidogo nisikie bwana, na mimi nifurahi.
Naam, asalamu alaykum wapenzi wa soka la Tanzania. Mimi ni Mwakalobo, mjukuu wa Kashanabo APM Mwamba kutoka Mwanza. Ukipenda niite Robert Samson, niko hapa na kuletea dakika 45 za kipindi cha kwanza. Twende tukaone dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni Simba dhidi ya Yanga. Leo shughuli ipo. Djigui Diarra yuko golini, Musa Kamara na yeye leo yuko golini, golikipa mpya kwa Simba leo. Tutaona mauwezo atayofanya katika kikosi cha mnyama Simba dhidi ya Yanga. Twende katika dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Uko vizuri sana, nimefurahi bwana, una kipaji kizuri.
Sana.
Uko darasa la ngapi sasa hivi?
La 4.
Uko darasa la 4. Na una ndoto ya kutaka kuwa mtangazaji baadaye.
Ndio.
Sasa unabidi ufanye vitu viwili vikubwa. Kwanza unatakiwa uwe na juhudi kubwa kwenye masomo, sawa bwana? Soma umalize mpaka form 4, umalize mpaka form 6, uende mpaka chuo kikuu, uwe na elimu ya degree ya chuo kikuu kama mimi, sawa bwana eh?
Ndio.
Baada ya hapo kipaji chako kitakuwa kina manufaa makubwa na utakuwa na kipaji kizuri zaidi, kwa sababu elimu itakuwepo na kipaji utakuwa nacho. Usiamini kwenye kipaji peke yake. Shule unatakiwa ufanye bidii sana, usome kwa bidii, ujitume, umuombe Mungu aendelee kukukuza vizuri, aendelee kukupa afya, aendelee kukupa maarifa, ili mwisho wa siku uje ufanikishe ndoto yako ya kuwa mtangazaji, kwa sababu kipaji unacho na Mungu amekupa zawadi ya kipaji na unafanya vizuri kwa kweli. Ninavyokusikia, ninavyokuona, mimi nilifurahi sana. Namuona Gwalugano Mwakalobo ajaye, namuona Baraka Mpenja ajaye. Sawa sawa?
Ndio.
Mimi nikija Mwanza nitakuja nikuone.
Haya, asante.
Haya, asante sana, wasalimie.
Haya.
Haya.
Niambie, umejisikiaje kuongea na Mpenja?
Vizuri.
Au sio?
Ndio.
Sawa, basi mi nikutakie masomo mema, lakini yashike yote ambayo amekwambia Mpenja, lakini pia ambayo nimekwambia zingatie. Umeona amesisitiza elimu eh? Soma, soma, ufika chuo fulani, lakini kadri ambavyo Mungu atakujalia elimu yako utauanisha na kipaji, utakuwa mtangazaji mkubwa sana nchi hii. Umeanza mapema na umejua vitu mapema sana vya mpira. Sio wote walibahatika kuweza kufanya unachokifanya. Wengine walikuwa wakina Mpenja wakiupenda mpira kwa kusikiliza, lakini pengine kufanya hata utambulisho kama wewe walishindwa, lakini wewe umeweza. Kwa hiyo una njia nzuri, unakoelekea ni kuzuri. Hongera sana.
Asante.
Haya, basi sawa. Mimi kwa sababu bado uko shule, tutanunua daftari eti? Ehe, ili nisisitize uendelee kusoma tena tena, tutanunua daftari ili endelee kusaidia kuhifadhi notes, kuandika masomo shule ili mambo yaende sawa eh?
Ndio. Asante sana.
Hakuna mashaka.